Jitu umelipenda, umeliweka moyoni, umejitoa kwa mengi, alafu lina chiti.
Jitu umeliweka hilo.
Eti kanambia mimi, kaongea yeye, sina hadhi. Mi nitaongea nini kwake yeye, sina hadhi. Ananisema mimi, ananisema kwa watu, sina hadhi bwana.
Anaenda kama JOZLINE, umesikiliza inaitwa Hadhi for the first time kupitia The Big Cabin El Olama FM.
Oh yeah.
Yeah. Ngoma kali eh?
Jitume litunza ukaliweka moyoni, bado lina chiti.
Mi nimependa sound, nimependa ngoma kali. Eh.
Ningepewa sauti ya kuimba. Wewe nini mama? Imba vile unavyoweza. Sema wasanii, unajua kitu kinachonitesa hapo ni nini?
Ah, noma sana. Eh.
Ni mimi kuact kutaka nipate ile vocal au ile sound ambayo huyu jamaa ameichapa, ile melody yake ndio ile inayonitesa, lakini all in all ni melody nzuri sana ambayo ameitumia kwenye Hadhi mwaka 2025, na anatukumbusha ndugu yangu, wapo watu ambao Jammy King tuliwaweka moyoni, tukajitunza,
Okay. Yeah. Oh yeah.
Ndio jitu sasa.
tukawapenda, lakini bado anachiti.
Ah. Alafu kibaya zaidi anaweza akakwambia we hauna hadhi kwake.
Sijui unaelewa.
Yeah.
You're not my type.
Sasa hayo maelezo yote tutayapata leo kutoka kwa JOZLINE kupitia wimbo wake.
Hii ni karata yako ya kwanza kabisa kwa mwaka huu hapa 2025, si ndio?
Yeah.
Mapema kabisa bana.
Ya, mapema sana, mapema sana kuidondosha ngoma.
Yeah, hongera sana mshikaji wetu.
Ya, nashukuru.
Mapokeo yake yapoje ya Hadhi?
Hadhi mapokeo yake yamekuwa mazuri, alafu kwa sababu Hadhi nimeipandisha pale Boomplay tu, kwa watu wengi wanaifuata kule Boomplay.
Okay.
Naona mpaka sasa hivi kidogo sio mbaya, inaenda speed kidogo.
Oh yeah.
YouTube haipo.
YouTube sijaweka. YouTube ipo kwa njia ya mfumo wa Boomplay.
Kwa nini?
Mimi mwenyewe nilikuwa nawaza kwamba kuipandisha YouTube, nilikuwa nawaza ipande video official kabisa. Kwa nilikuwa naangalia speed ya Boomplay inaendaje, nilikuwa nafikiria kwamba Hadhi ikidondoka YouTube pa itakuwa na video ya kutosha kubwa.
Tumetisha.
Eh, noma. Sasa mwanetu, idea ilikuja kuja vipi ukasema kwamba ni kitu ambacho labda maybe based on true story ama ni aje ni aje?
Mwenzangu. True story hiyo.
Unajua kuna nyimbo nyingine, unaona kuna nyimbo nyingine ukisikia tu,
Umuoni hapa na oh, umuoni.
Yeah.
ukisikiliza yenyewe unaona kama kuna kitu fulani hivi cha uasilia.
Namuona toxic hapa.
Yaani kuna vitu fulani hivi vya kwako lazima viwepo ili utengeneze kitu cha hisia, mwingine anaosikiliza aone kwamba da kweli hiki kitu hichi. Yaani kuna vitu vinahusikaga kupata kwenye nyimbo kama hii kwa sababu ni nyimbo ya tofauti kwanza.
Okay.
Ya ukisikiliza tu hii nyimbo katika nyimbo zangu zote, mimi napenda sana nyimbo zangu na zote nyimbo zangu ni kali ukisikiliza kwa muda wake.
Okay.
Lakini nikisikiliza ma content ya hii Hadhi imekuwa ni kubwa sana.
Hadhi.
Kwanza maneno mazito, yani ni kitu fulani ukisikiliza unaona da ni kweli ni kitu fulani fresh, kwa sababu mtu umeishi naye muda mrefu nini, ghafla tu anakuja kukwambia eti huna hadhi. Yani unajiweka wapi sasa? Yani hata kama yani huwezi kujichanganya na watu, unajikuta muda wote huko mwenyewe mwenyewe, kwa sababu ni kitu ambacho kizito, kitu kizito sana.
Kwa sababu ulimwangushia upendo,
Yeah.
Ya kweli, yani wewe ukaamini kwamba yani hapa mimi nimeamini kabisa hapa.
ulijitunza.
Nimefika.
Hapa mimi
Unatuambia nini sasa? Sio tunaangusha sana moyo huko.
Sema unajua maumivu yake yanakuwaga ni makali sana.
ya
Kwa
Kwani mnaumiaga nyie?
maumivu yake
Mnaumiaga wanaume? Au nilijua tunaliaga peke yetu.
Sasa ndio maelezo tupe wewe huyu.
kwa vipindi tu fulani, yani lazima kuwe umeshakutana nacho hicho kitu.
Ehe.
Kwa upande wako sasa wewe ukikutana nacho ama umeshakutana nacho?
Upande wangu mimi ni vitu tu baadhi, yani ni vitu tu, yani ni vitu tu baadhi, yani sio vyote.
Sio vyote. Hivyo baadhi sio tunavitaka.
Unajua yani kwa mfano hasa hasa kabisa hadhi.
Kama
Yani hadhi, yani hiyo tu neno hadhi.
hadhi tu. Alishawahi kuambia.
Ya unakuta mtu ya unakuta ushaiambiwa hilo neno kama hilo
Ulishaiambiwa
JOZLINE, wewe sio hadhi yangu.
kwa ya
You're not my type.
wewe sasa hivi sio hadhi yangu bana.
Hivi maneno yanaumaga eh?
Yanauma sana kwa sababu unafikiria kwamba leo sina hadhi, yani leo hii leo kwanza kwa muda gani mpo mpaka unaambiwa huna hadhi? Yani inakuuma ndio, lakini kwa muda gani?
Sema mimi nakupa neno hilo. Yaani tumekuwa wote miaka yote.
Kule anakoenda vipi?
Amka, pika, pakua.
Shiva.
Fumua, fumua.
Sasa tuambie, labda wewe baada ya kuambiwa ndo ameshakwambia sasa hauna
Hapo. Unasema una hadhi?
Yeah.
hadhi. Kule anakoenda unakuwa unapaona au labda anaenda mbali na mazingira yako?
Yani hiyo ni kitu ilitokeaga muda mrefu sana.
Alipotoka hapo vipi? Alienda kwenye mazingira yako yale yale?
Kutana na hadhi.
Mimi ndo nikawa mtu wa kutoka. Mimi msanii huwaga natembea sana, natembea sana.
Lazima ulimfuatilia bwana Jozline kwamba dia ex kafika wapi?
Sawa, kuna ndio kuna ile kumfuatilia, ndio kuna ile kumfuatilia, yani kumfuatilia hata kama akiwa karibu, mtu ambaye yuko moyoni lazima umfuate popote pale.
Kaangukia pua.
Unaona kabisa mbona kaniacha ghafla, yani kama vile alishika glasi afu kaiachia.
Nini kimetokea?
Nani huyo aliyesababisha?
Unajua inapolia. Kitambo sana. Kwa hiyo hii hadhi imekuja tu kwenye ile katika harakati za kujua msanii, unakuwa unafikiria vitu vingi, unaangalia vitu ambavyo vimekukuta vya watu nini, unakuwa kuna vingine ulivyonaga hapo. Kwa lazima ukiwa unapita pita navyo hivyo unakumbuka kitu fulani kwamba nikakumbuka neno hadhi. Hadhi nishakuambia sina hadhi.
Lakini unajua ukiwa kwenye mahusiano pia lazima utajua mimi kuna namna fulani, kuna sehemu fulani ndogo nilifeli. Nilifeli padogo sana. Wewe kwa upande wako unahisi labda kwa experience yako padogo sana ambapo inawezekana ulifeli ni sehemu gani?
Ulifeli wapi?
Unajua bwana, mahusiano yenyewe bwana, unajua mahusiano yani ya bora hata umenisaidia.
Haeleweki. Sema kwa jinsi ulivyoimba, mimi nimegundua ulifeli wapi.
Mahusiano hayaeleweki. Ya.
Sema si umesema kwamba ulimhudumia
Yani umezingatia kila kitu, umezingatia kila kitu.
kila kitu.
Yani kila kitu umezingatia. Unajua kuna ile kuna.
Basi ulifeli sehemu muhimu sana. Alifeli kwenye rada za uba huyo.
Okay.
Pale tu.
Namna fulani hivi.
Pale tu.
Wewe hivi
Kuanzia saa 4, saa 6 pale alipofeli.
Rada ilikuwa isomi.
Kwenye rada za huba. Hivi unajua kuna mashabiki zenu waga waamini kabisa kama wasanii waga mnateseka na mahusiano. Ndio maana kuna watu wengine mpaka leo hii hawaamini kama
Da, I say.
Wanaumiaga.
Toxic. Unajua kuna watu mpaka wanavyoona Toxic vile anavyochapa wanaona sio ukweli, labda Toxic ana pretend.
Wewe wanaumiaga.
Kwa sababu wa mashabiki tunaamini au wanaamini wasanii wao huwa hamteseki na mahusiano.
Yani
Mnachokitaka mnakipata.
Mnakipata.
hapana, hapana.
Mnaliliwa.
Yani
Acha we.
sijui labda nikwambie kitu, maumivu bwana ni kitu ambacho kwanza hakizoeleki.
Hakina ustaa.
Maumivu hakina, yani hayana ustaa, hayana usijui komando, hayana nini wala nini. Yani maumivu yenyewe yapo tu, alafu inaangalia unaumizwa na nani? Umemwekaje moyoni?
Okay.
Yani msanii, yani tena sisi ndio huwa tunateseka sana.
Na hamsemi.
Tunateseka vibaya. Unakuta mara nyingi tunalalamika kwenye nyimbo, kwenye nini na sehemu zingine hivyo, lakini maumivu sisi tunayapata mengi sana.
Yeah. Ila wana move on haraka. Yaani wana move on haraka.
Sana sana.
Kwa mfano sasa hivi hapa Jozline aseme hii ngoma kweli inamuhusu, imemtokea mwezi uliopita Disemba pale, kuna
Yeah.
Yeah.
mtu hakutaka kufungua naye mwaka. Sasa hivi akitoka hapa ana move on.
Hata DM tu hapo watu wanakuja hapo.
Watatu wanne wa haraka haraka.
DM kuna watu watakuja hapo.
Kwa mtoto ana move on haraka.
Mashabiki mnapokuwa mnashangilia kupata wimbo wa kulialia au wa kupitia majuto, especially kwenye mahusiano, mnapofurahi nyinyi kumbukeni bwana, kama alivyosema Jozline, kimbilio lao hawa ni kuandika.
Kabisa.
Yale anayoyapitia anayaandika.
Unaandika kitu chenye maumivu.
Wewe kimbio lako ni?
Mi kuongea
Wewe hapa. Ah, unaongeaga hapa.
hapa.
Unamsema.
Sio namsema, natoa ushauri. Usimkatie tamaa mwanaume ambaye bado anaishi.
Sawa. Sawa.
Bana. Noma sana. Kwa hiyo tunaitegemea lini sasa official audio? Umesema ni official video eh?
Yeah.
Kwenye YouTube. Lini hiyo tunaitegemea?
Nahisi kama kuanzia wiki inayokuja hiyo. Nilikuwa sitaki kuweka sana ili wazi, sitaki kuliweka sana wazi. Ila sio muda mrefu sana video itakuwa hewani.
Okay.
Itakuwa hewani.
Yeah.
Mimi sasa ninavyoiona video yako ukiwa unampelekea director, kama yule alokuambia wewe huna hadhi naye ni kimbaumbao. Sawa, kwenye video inabidi awe
Kabisa, yani awe mtu fulani, awe mtu fulani, mtu fulani. Huyu bwana ana
awe mabinti wale wakina Harmonize, unaelewa?
Folder lake liwe inajibiza kutosha.
Of course.
kabisa mtu aone kumbe
Na tusiishie kwenye video tu. Kuna zile za kutizi, yani hadi yeye akiona aulize hii ni video au ni uhalisia?
kabisa.
Kimuume kidogo ili mpaka akija kujua ni video ashachelewa, ashalia sana.
Aishachelewa, anaona kabisa kwamba pale kumbe kuna namna fulani hivi imefanyika baada ya mimi kutokuwepo.
Unasemaje direct? Oe Classic. Na kitu nitafika mbali. Asante.
Kabisa. Noma sana.
Haya, jumbe pia kutokea mtaani tatu kutokea kwa mashabiki wa mtaani huko, si ndio? Mmoja mwingine akawa anauliza hiyo ngoma ameimba nani bwana? Hii ngoma ameimba Jozline.
Jozline.
Yo, huyo anasema huyu ndugu yetu pia anasema wimbo mkali sana, ametembea mule mule na mezi yenyewe ya kuambiwa hayo maneno ni hii hapa baada ya kusherehekea tu sikukuu.
Kwenye February kule.
February.
Yeah.
Kwenye Valentine kule.
Yeah, kabisa.
Tunapowachanganya changanya pale ndo tutajua nani hadhi yangu nani sio hadhi yangu.
Kabisa.
Si ndio?
Yeah.
Yeah.
Basi jumbe ni nyingi bwana, lakini wengi wameaminia bwana Mdundo ambao umewasogezea. Sijajua labda na wao kwa sababu wanayapitia hayo. Japo mimi punchline ambayo inanijia kichwani Jammy King. Jitume litu. Yaani, why?
Ah, ni jitume
Yaani, kwamba why yani kwamba mimi kidini au kuna kitu kinakuja mbele.
Bado lina cheat.
Yeah, yani kuna nini hapa? Kuna nini? Mbona mimi kama nimezingatia kila kitu? Yaani mimi kila kitu nimezingatia alafu mtu anakuja akwambia tu eti da huna hadhi. Kitu umeliweka moyoni, umelizingatia kila kitu kama
Omba isikukute.
Haina noma bana, big time kwa kutuletea ngoma kali au vipi eh?
Jitu umelipenda, umeliweka moyoni, umejitoa kwa mengi, alafu lina chiti.
Umeliweka hiyo.
Eti kanambia mimi kaongea yeye, sina hadhi. Mimi nitaongea nini kwake yeye? Sina hadhi. Ah, ananisema mimi, ananisema kwa.